Bana, siku ya leo ni siku ambayo ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwake Harmonize. Sasa kwake Lamata ambaye basi jina lake halisi anaitwa Lea Richard Mwendamseke. Bana, mwanadada huyu katika siku ya leo ambayo basi ni siku ya kumbukizi ya Harmonize ameweza kuandika maneno machache kupitia ukurasa wake wa Instagram. Naweza nikasema maneno hayo basi kwamba ni maneno ambayo ni ya baraka. Basi naweza nikakusomea. Ameandika kwamba happy birthday mdogo wangu, furahi siku yako, yani furahia siku yako, timiza ndoto zako kama ulivyopanga, dada yako anakupenda sana. Akamtagi Harmonize, akaweka emoji ya kwanza ya keki pamoja na emoji ya champagne. Sasa mwanadada huyu katika tasnia hii nikasema kwamba nisiliachie swala hili hapa tu kwamba amemuishi Harmonize kumbukizi njema ya siku yake ya kuzaliwa. Basi naweza pia nikakuelezea kwamba Lea Richard Mwendamseke, yani kwa jina lake halisi katika swala zima la tasnia ya movie anaitwa Lamata. Basi mwanadada huyu ni mwigizaji na mwongozaji wa filamu za kibongo, yani Bongo Movie, kutoka jijini Mbeya. Alianza kujulikana kupitia tamthilia iliyoitwa Ndoano, yani kuanzia mwaka 2008. Ilikuwa ikirushwa kwenye televisheni ya ITV. Baadhi ya filamu aliyoigiza na kuongoza ni pamoja na Kigodoro, Gumzo, Figo, After Death na My Princess. Lakini pia bila kuachilia mbali Tikisa, Mr. and Mrs. Sajuki, Poor Minds, Painkiller, Time After Time. Yani kwa kifupi ni kwamba Lamata ni bonge moja la mtu ambaye ni mwongozaji katika swala zima la movie. Men's Day Out, Confusion and All About Love. Bana, huyu ni moja kati ya mwanadada ambaye kwenye tasnia hii ya movie naweza kusema kwamba ni kichwa, ni mwongozaji mzuri sana anayehakikisha kwamba movie hizi basi zinaweza kuwafikia watazamaji katika vile vigezo ambavyo basi vinahitajika katika nchi yetu ya Tanzania. Na kwa hivi sasa bado amezidi kuitikisa tasnia hii, kwani amekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye amelea vipaji vingi sana hapa vya waigizaji wapya na kuwa katika moja kati ya mwanadada ambaye anaweka mchango mkubwa sana katika maendeleo ya filamu za kibongo. Naweza kusema kwamba Lamata ni moja kati ya mtu ambaye amehusika pia kwenye kukuza watu wengi sana. Naweza kukwambia baadhi ya watu ambao kwa hivi sasa wanajulikana kupitia movie tofauti tofauti pia ni vipaji ambavyo Lamata amekuwa akivilea kwa muda mrefu sana. Hii ni moja kati ya ishara kwamba mwanadada huyu ana uwezo mkubwa sana kwenye tasnia hii ya Bongo Movie. Lakini pia uhusiano wa Lamata na msanii Harmonize ni wa muda mrefu sana. Walikutana tangu Harmonize anaanza katika swala zima la muziki. Lamata amekuwa akimsaidia katika kazi zake mbalimbali. Katika mahojiano, Lamata amekuwa alieleza kwamba furaha yake baada ya Harmonize kufanya sherehe ya kumwaga pesa nyingi sana, jambo lililokuwa likimfanya awe analia na furaha kutokana na upendo huo alioonyesha Harmonize. Alisema kuwa aliona kuwa ni upendo wa ajabu ambao mpaka kwa hivi sasa anajivunia kuwa na nafasi maalum katika maisha ya Harmonize. Hayo yalikuwa ni maneno ya kwake Lamata, hii ikiwa kama siku yake ya furaha. Lakini pia Harmonize pia amekiri kuwa mchango wa Lamata katika mafanikio yake, akiwa anamshukuru katika kumsaidia katika safari yake ya muziki. Hii ikiwa mahojiano ya kwake katika Radio Jambo, hii ikiwa kama ishara kwamba Lamata na Harmonize ni watu ambao wana upendo sana, yani wamesaidiana katika swala zima la sanaa. Kila mmoja amekuwa akimpush mwenzake kupitia sehemu tofauti tofauti, yani kuanzia kwenye maisha ya kawaida mpaka katika maisha ya sanaa, ikiwa kama ishara wawili hawa ni watu ambao wanasaidiana kwenye maisha yao ya kila siku. Lakini pia kwa ujumla Lamata ni moja kati ya mtu muhimu katika tasnia ya filamu, tena tasnia hii ya filamu za kibongo, akiwa na mafanikio mengi katika uongozaji na uigizaji. Ukaribu wake na Harmonize ni wa kipekee, ambapo wamekuwa wakishirikiana katika miradi mbalimbali, yani kumekuwa na uhusiano wa kihisia kati yao, yani pamoja na kwamba wanapendana kama kaka na dada, lakini pia wamekuwa wakiwa na upendo ule ambao umezidi ndani yao. Yani wawili hawa hawana lile mbili kwenye moja. Ukimsema mmoja hapo basi lazima basi mmoja hapo basi aende kumwambia kwamba fulani alikusema. Na ndio maana hata mara ya mwisho Harmonize alijaribu kusema kwamba msiwahi kunisema Lamata akiwepo, kwa sababu ataniambia tu, kwa sababu ananipenda sana na ananiheshimu sana, tumetoka naye mbali sana. Kwenye game hii ya Bongo Flava basi ninaye dada mmoja tu ambaye ni Lamata. Hii ikiwa kama ishara Harmonize wakiwa wametoka katika show ya kule Dodoma na kikao kile ambacho kilikuwa kimefanyika, Harmonize aliwaeleza wazi huku akiwepo katika treni ya SGR.
Bana, mimi nafikiri kwamba Harmonize na Lamata ni watu ambao ukaribu wao umeweza basi kuleta manufaa makubwa sana, haswa katika kipindi ambacho wanakuwa na shida, lakini pia hata kipindi ambacho amekuwa na raha. Tumekuwa tukiona mara nyingi Harmonize akiwa anakaribishwa katika hafla mbalimbali ambazo Lamata amekuwa akizifanya nyumbani kwake. Hii ikiwa kama ishara wawili hawa wanaheshimiana, wanajali kila mmoja mchango wake katika tasnia hizi mbili tofauti, huyu katika tasnia ya muziki na mwingine katika tasnia ya movie. Kwa hivyo sasa tumekuwa tukiona movie tofauti tofauti, mfano kama Jua Kali ni moja kati ya movie ambazo zimekuwa zikifanywa kwa muda mrefu sana, lakini pia mwongozaji ambaye amekuwa akishikilia jambo hili na mwekezaji mzuri sana katika movie hizi basi amekuwa ni Lamata. Lamata ni moja kati ya mtu ambaye amethubutu mpaka kuanzisha Lamata Village, yani kuweza kukaa na watu na kushuti movie mbalimbali, yani kuhakikisha kwamba movie hizo basi zinakuwa ni za kiwango cha hali ya juu. Sini mbalimbali tumekuwa tukiziona, hata nyingine zimekuwa zikipostiwa katika mitandao mbalimbali, lakini pia hata katika televisheni mbalimbali. Zote hizi zimekuwa zikiwa zinasimamiwa chini ya misingi mizuri ya mwanadada Lamata. Je, unadhani kwamba Lamata ukaribu wake na Harmonize mpaka kumuishi birthday ni kitu kidogo? Hapana, ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Yani kwake Harmonize, huyu ni mmoja kati ya mtu ambaye anamheshimu na Lamata, na ndio maana ameweza basi kumuishi birthday. Usichukulie jambo poa poa kwamba hata wewe mtu anavyokuishi birthday katika maisha yako ya sasa ni sawa basi na yule alivyomuishi, yani Lamata alivyomuishi Harmonize. Hapana, ni jambo ambalo ni zito sana. Ukiangalia mpaka kwa hivi sasa ni watu wachache ambao wameweza kumuishi Harmonize happy birthday kwa ya siku yake ya kuzaliwa. Mpaka kwa hivi sasa Harmonize ameweza kutimiza miaka 31, lakini ukijaribu kufuatilia basi utakuja kugundua kwamba ni watu wachache sana, ni watu ambao ni wa muhimu ndio wanajaribu kumuishi na wanajaribu kuweka wazi kwamba kwa kweli Harmonize ametenda mambo mawili matatu katika maisha yangu, acha ni wish birthday ceremony. Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.